Wewe ni nani? Na umeingiaje hapa ndani?
Mbona haraka sana jamani? Kwani huwezi kukaa kwanza? Hapa si ni kwako au umepotea nyumba?
Bila shaka swali langu umelisikia vizuri kabisa, si ndio? Nijibu, wewe ni mwizi au?
Nafania na wezi au?
Sasa kama wewe sio mwizi, umefuata nini hapa chumbani kwangu?
Ulikuwa umeniweka hapo mezani. Nilivyoona nimechoka, nikaona je hapa kitandani nijipumzishe kidogo. Au nimefanya kosa kulala kwenye kitanda chako?
Mimi nilikuweka mezani?
Ndio, au umesahau?
Wewe ni
Pole, hujaumia? Najua hili jambo linakushangaza sana. Ila naomba nikuahidi kuwa kila kitu kitakuwa sawa. Mimi.
Wewe vipi? Mbona gonga mlango muda wote ufungui? Mbona nikapata woga wa usalama wako humu ndani.
Mimi nilikuwa nimejiegesha hapa. Hata hivyo ndo nilikuwa kuja kufungua mlango.
Nimejaribu kupigia simu mara kadhaa hupatikani na jobu hujatokea. Nikapata wasiwasi, ndio maana nikawa nije nibuke nikucheki kama una shida yoyote.
Hata sijui kwa nini nimezima chaji. Ilikuwa imejaa kabisa yani. Hata hivyo mimi leo sijaamka vizuri kabisa. Kichwa kinaniuma hatari yani. Ndio maana nimechelewa kuja kazini.
Okay, sawa, usiwaze. Maana leo sio weekend, wateja sio wengi sana na wamudu. Ila kama utakuwa sawa utatokea.
Basi mimi nikiona niko poa nitatokea.
Vipi ili gome utaweza kupata embassy hapa?
Sawa, chukua tu, hamna shida. Chukua.
Vipi, kwa na mpango nalo ni?
Hamna, kuna kitu nilikuwa nataka niende nikanunue. Sasa kwa sababu umeitaka fresh ichukue tu. Mimi nimekumbuka ninayo nyingine.
Basi fresh, mimi ngoja nirudi mishemishe, mida mida tutachekiana.
Haina noma.
Fresh.
Mambo ya uchawi tena dogo? Vipi? Umri ushaanza kuwaza mambo ya uchawi? Au ushaanza kuichanganya kwenye haya makundi ya wavuta bangi?
Kaka, nipo serious mimi. Ndio maana nimekufuata nikuulize kama kuna mtu yeyote yule ambaye anaweza kanisaidia kwenye hili jambo langu. Nipo kwenye matatizo mazito sana kaka.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuna mtu anakuroga au?
Kaka, hata nikikuelekeza vipi mimi hauwezi kunielewa. Ila cha kufanya hapa, kama kuna mtu yeyote yule au mganga yeyote ambaye yuko vizuri namfahamu wewe. Mimi naomba nielekeze mimi nikalisolve hili tatizo langu kaka.
Hebu nielekeze nipate picha kidogo. Nini hasa kimetokea? Maana naona unanichanganya.
Yaani mimi niliokota 500 barabarani. Nikarudi nyumbani nikaiweka juu ya meza.
Nikaondoka nikaenda kwenye mishemishe zangu. Sasa wakati narudi namkuta mwanamke kalala kitandani pale. Nikamuuliza wewe ni nani na umefuata nini hapa? Akaniambia tu kwamba mimi nilimweka juu ya meza. Kachoka kukaa juu ya meza akaona bora ajiegeshe kitandani. Yaani mimi nachanganyikiwa hata sielewi nifanye nini kakaangu.
Umeanza kuota ndoto mchana siku hizi?
Ndio maana nishakwambia hata nikikuelekeza vipi hauwezi kunielewa. Tafadhali kama unaweza kunisaidia, naomba nisaidie. Hayo mambo ya kusema sijui uniamini, mimi nachanganyikiwa naota mchana. Hayo naomba niachie mimi kakaangu.
Naomba nikushauri kitu mdogo wangu. Nenda nyumbani, andaa msosi, kula, kisha oga, lala upumzishe mwili kidogo. Ukiamka utakuwa sawa. Alafu acha kuwaza hayo mambo ya imani za kipumbavu.
Kaka,
Nimekuelewa. Fanya hivyo. Na kwa nini mnawaza sana wadogo zangu? Maisha ndo haya haya. Maisha yanahitaji watu complicated. Kuwa simple tu. Kila kitu kitakuwa sawa.
Oi mzee, vipi? Ujue tangu nipo kule nikawa nakuzingatia kama mwendo kako. Leo sio kama yule mzee wa fasta fasta niliyemzoea.
Ah, hapana, mimi niko sawa tu. Sema sijaamka na mudi nzuri sana leo.
Nini tena, wingi wa majukumu au mama zetu wameshaanza kuzingua kama kawaida yao?
Ah, hamna. Ni vijimambo tu vya hapa na pale. Si unajua siku hazifanani mzee.
Da, kweli kabisa. Ehe, vipi sasa ule mchakato wangu umewekaje?
Niliongea na bosi akasema sawa. Ila aliniambia uje ufanye kazi kwa muda wa miezi 3 bila kulipwa. Zeni uweze kujifunza na pamoja na kupata uzoefu. Sasa sijajua kama unalimudu hilo.
Mbona sawa tu hilo. Mimi sina shida. Si unajua saizi naishi kwa bro pale. Kwa hiyo backup ya kujistiri kwa huo muda ipo, ni uhakika.
Ah, sawa. Basi ukiwa tayari utaniambia ili uanze kuja kupiganisha pale.
Sawa, ngoja nikaongee na bro nione ananipa neno gani.
Sawa. Oi mzee, vipi? Umeona raia hamna ni mpaka umeanza kufanya usafi mchana?
Si unajua ukikaa mwenyewe bila cha kufanya unajikuta umeboeka kinoma yani.
Yeah, sure.
Mbona umekuja na ulisema uko sawa? Ushapona tayari?
Nyumbani kunachosha mzee, si unajua tena.
Ungesubiria uwe sawa, maana kuja kazini na uko sawa, unafungua mianya ya kugombana na wateja bila sababu za msingi. Mteja anaweza kuletea wenge kidogo tu kwa kutokuwa sawa kwako, unajikuta umeshindwa kumwendo.
Najimudu ndugu yangu, hata usiwaze kuhusu hilo.
Kwani nini kinakusumbua hasa? Ni kichwa tu kawaida au kuna mambo yameingiliana?
Hata usiwaze, mimi nitakuwa sawa tu.
Sawa, lakini sio vizuri kufa na tai shingoni wakati ndugu zako tupo. Alafu lile je linaonekana kunipa kwa roho moja. Maana nimefika dukani kwa Mangi na cheki mfukoni nakuta siioni. Sijui hata nimedondoshea wapi.
Unasemaje?
Nimefika pale nichukue mbasi na cheki mfuko nakuta uko empty. Nimemind kinoma yani.
Ina maana kama kweli atakuwa kadondosha, kuna mtu atakuta na mambo kwangu atakuwa yameisha kabisa. Kipenzi, uko poa? Ah, mimi siko poa kabisa. Naomba kama inawezekana uniandalie ugali fulani hivi laini, afu uniletee hapa nyumbani. Maana leo sijaenda kazini ati. Nimevurugwa vibaya sana. Oh, nisamehe sikukupa taarifa. Naomba unisaidie kwa hilo tafadhali. Naye poa.
Karibu kwenye dunia yangu. Usiogope, mimi sijaja kwenye maisha yako kuzuru. Nimekuja kwa nia njema tu.
Wewe ni nani? Na unataka nini kwangu?
Wewe ni chaguo langu. Tunao jukumu la kulikamilisha mimi na wewe. Kwa hiyo hatima ndio imetukutanisha na si vinginevyo.
Sio kweli bwana. Tafuta mtu mwingine.
Binadamu mara zote ndio huwa hukosea, ila sio sisi.
Wewe sio binadamu. Ni nani sasa? Jini au malaika?
Sio muda utanielewa, hata usiwe na haraka.
Wewe nini? Eki, uko sawa kweli? Sasa mbona inaonekana upo katika hali hiyo? Nini shida?
Kuna jambo nilikuwa naliwaza. Sasa mlango ulipofunguka nikajikuta nashtuka sana.
Haya, ni jambo gani hasa linalokupelekesha mpaka linakufanya unakuwa hivyo?
Samahani, naweza kula kwanza?
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby.
Naenda uani one time.
It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time.
Eh. Ndiyo nimetoka, lakini nitarudi sio muda.
But I don't wanna miss you, baby.
We mwambie tu hata asijali, mimi namletea.
Love and speak my mind.
Jamani, kwamba umeme imekuwa ni shida kubwa hivyo? Yaani imekuwa ni hospitali hiyo kwamba mnahitaji kufanya upasuaji au? Kwa hiyo unaona hayo ndo maamuzi sahihi, sio?
Yapi?
Si ya kuniambia unachokipitia.
Mona, sio kama sitaki kukuambia. Yaani kuna kitu kinanipelekesha hadi sijui ni nini ambacho nimemkosea Mungu mpaka akaona nastahili hili.
Kivipi?
Yaani sijui naota au vipi. Ni kama kuna kijini sijui kinini kinanipelekesha hatari sana. Sasa nashindwa kuelewa ni ndoto naota mchana au vipi.
Jini? Hebu chonga naye vizuri. Maana nasikiaga yeye anatoaga utajiri. Unaweza kukuta kuna posho tukaneemeka bwana.
Mona, niko serious unajua.
Ah, bwana we, jini jini. Huyo jini atokee wapi? Hebu acha mambo yako.
Hivi kwa nini hamtaki kunielewa ninachokipitia lakini?
He? Jamani. Makubwa haya.
Sawa, nimekuelewa. Naomba unipe kama nusu saa hivi. Haya, sawa. Sasa baba, acha mimi nikuache, maana nishaambiwa huko nyumbani umeme umekatika na cha kujazia umeme kipo ndani kwangu.
Utarudi au?
Kama nikiwahi kumaliza ratiba zangu pale nitakuja, lakini kama nikishindwa kabisa nitakutumia SMS, maana mimi simu yangu haina hata kifurushi kabisa cha dakika.
Sawa.
Hapana, sijakutana naye tangu juzi. Vipi kwani?
Unajua nimekutana naye leo mara mbili. Kama simuelewi hivi.
Ana shida gani tena?
Nilienda kwake, kuna mazingira nimekutana nayo kama kuna jambo aliko sawa hivi. Lakini hataki kuongea nini hasa kinampeleka mbio.
Halijamfika shingoni hilo. Atalitema, mpe muda.
Do, sawa. Wacha mimi niingie zangu jobu hivi. Mida mida tutaonana.
Mimi nataka nirudi zangu shambani kule. Kurudi mpaka jioni tena.
Haina noma, tutamiti.
Poa.
Eki, asante tena, asante sana.
Asante. Kwa kipi sasa?
Asante kwa kunistiri. Wakati naondoka nyumbani niliambiwa atakayekuwa wa kwanza kukuchukua na kupeleka kwake, huyo ndio aliochaguliwa kwa ajili yako, na nashukuru nimekutana na wewe. Kwa hiyo kuanzia sasa wewe ni mchumba wangu mimi.
Unasemaje?
Najua una mchumba, ila naomba nikuombe tu kuanzia leo iwe mwisho kati ya wewe na yeye. Kama utafanya hivyo, kuna jambo litamkuta huyu mwanamke.
Mungu, Yesu Kristo Nazareti hai, Mungu, naomba niepushe na haya majini, niepushe na pepo katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Kuna watu wa kufanya hivyo, ila wewe sio mmoja wao. Hivi itakuchukua muda gani kunielewa kuwa wewe ni wa kwangu kwa sasa? Tuliza akili yako na uwaze vizuri. Acha kukimbia kimbia, utakuja umie bure.
Kijana, uko sawa? Nimekuuliza uko sawa?
Ndio, niko sawa.
Kwa ninavyokuona haonekani kama uko sawa.
Sasa wewe hiyo inakuhusu nini sasa?
Mimi nimekuuliza tu, sio kwa ubaya. Labda pengine unahitaji msaada.
Oi, vipi mzee? Mbona viatu mkononi afu ni kama vile unafukuzwa? Yaani dogo, hauwezi kuamini kilichonitokea.
Nimekutana na jini sijui kidudu gani kinaniwinda vibaya mno yani.
Jini? Jini itoke wapi tena?
Yaani mimi nilikuwa nimetoka nyumbani pale naenda kazini kwa Chile. Sasa wakati niko njiani nikapata maumivu makali sana ya kichwa. Ndipo ambapo nikadondoka chini na kupoteza fahamu. Eti nakuja kushtuka eti niko polini nimelala na kimwanamke. Na mbaya zaidi kinasema mimi mpenzi wake.
Mzee, hivi kwani leo ni siku gani?
Kivipi?
Sije ikawa ni siku ya wajinga duniani, unajaribu kunijaza kwenye mfumo wako.
James, sileti utani mimi.
Wewe mzee, hebu kuwa serious mwanangu. Masuala majini yani yatoke wapi yani kivipi yani? Unajua mimi tokea nizaliwe mpaka kufikia kwenye umri kama huu, sijawahi kutana kabisa na hizo mambo za majini hizo.
Kwa hiyo unataka kusema mimi nimeanza kuwa chizi, si ndio?
Nini tena?
Sikuwa nimevaa hii.
Sasa kama huitaki mwilini mwako si uivue au? Kwamba haitaki kutoka.
James. James.